Tukirejelea ile taarifa ya ukame kuendelea kukithiri, ni kwamba mifugo na watu katika maeneo mengi nchini, wanyamapori wanakufa kwa wingi katika mbuga na hifadhi za wanyamapori kote nchini. Na katika mbuga ya wanyama ya Tsavo Mashariki, dida mmoja wa ndovu wa kike wakubwa barani Afrika amekufa, huku ndovu wengine watatu wakifariki katika hifadhi la wanyamapori ya Imenti huko Meru kutokana na ukame. Ripota wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Katika hifadhi ya wanyamapori ya Imenti, kaunti ya Meru, ndovu watatu wamekufa kutokana na ukame wa muda mrefu ambao umeathiri sana eneo hilo. Kulingana na mkurugenzi msaidizi mwandamizi katika hifadhi za Mashariki Nahodha Robert, ndovu wa kwanza alikufa mwezi uliopita huku wengine wakifa hapo jana.
We've also lost some elderly elephants because of dehydration, water, and of course, a lack of food. It's been very, really very hard on elephants because one of the few places that we've managed to, I mean, it's been a reserve for us, was Imenti.
Maafisa wa KWS walikuwa na wakati mgumu kudhibiti wakazi waliokuwa wakingoja kwa panga kali ili wapate nyama ya ndovu waliokufa hapo jana, huku wakidai kwamba wameathirika sana na baa la njaa.
Hii Mungu tu tunaomba siinuke. Hii ni nyama ya location yote hii. Watu wanashughulika hata siku mbili tatu wanapata unga tu, mtu anaenda kibarua na ununua unga na alafu nyama ziko.
Hata tunashangaa vyenye iko hapo, tunangoja hata tuachiliwe tukate hata kakitu, kwa maana hii ni nyama kwetu kwa ajili ya njaa. Sasa tunashangaa kwa nini inashughulikiwa na sisi tuko na njaa tushughulikiwi. Hapo sisi tunataka kuachiliwa hii ndovu tukule.
Kumekuwa na visa vingi vya migogoro kati ya wanyamapori na binadamu katika hifadhi ya Imenti, kwani ndovu wamekuwa wakiyavamia mashamba ya wakazi na kuharibu mazao yao. Kwa mujibu wa wakazi, wiki iliyopita mwanamke mwenye umri wa makamu aliuawa na tembo.
Hata ukiangalia hii area imemaliziwa na ndovu, zinatokea huku kwa shamba mpaka zinatumalizia kila kitu.
Kama juzi Friday ndovu iliua mtu Ruiru hapa hapa, majirani wetu hapa Ruiru, na ni njaa. Huyo mtu alikuwa ameenda kwa msitu kutafuta kuni.
Huku haya yakijiri, waziri wa utalii na wanyamapori nchini Penina Malonza alizuru mbuga ya Tsavo Mashariki kwa hatua ya mikakati ya kuwanusuru wanyamapori wanaofariki kutokana na janga la ukame. Awali leo, shirika la huduma kwa wanyamapori KWS ilitangaza kupitia mtandao wake wa Facebook kifo cha ndovu maarufu Dida, ambaye kwa mujibu wa idara hiyo alifariki kwa uzee. Dida alifariki akiwa na umri wa kati ya miaka 60 na 65. Margaret Kimathi, NTV.